Bwana asifiwe. Na ni lazima tuwe na nguvu na uweza wa kusimama na kushinda hata wakati kuna uzito. Bwana asifiwe. Watu wengi wako kanisani wamevunjika moyo, wanaona kama Mungu amewasahau. Lakini wacha nikwambie mpendwa, maofu na mambo ya kutufuja moyo haitaisha. Ni sisi tutakuwa lefo tuwe juu ya mambo tunayopitia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, wacha nikwambie, ukisema unatafuta kitu ya kufuja moyo, huwezi enda mbali sana. Useme saa hii nataka kutafuta ni nini hiyo inaweza nifuja mbali, huwezi enda nifuja moyo, hauwezi enda mbali. Kitu ya kukufuja moyo iko hapo karibu, hata pengine hutatoka kwa ile milango, iko tu hapo karibu. Bwana asifiwe. Na hii neno la Mungu lilikuwa linajua wakati Yesu alisema, ama neno la Mungu linasema we are more than conquerors in Jesus name. Do you know why we are more than conquerors? We are more than conquerors sababu vita vyetu si za siku moja. Bwana asifiwe. Ukishinda vita in one hour, si guarantee the second hour hakuna vita ingine itainuka. Bwana asifiwe. Unaweza shinda vita after a few minutes ingine iinuke, lakini sisi ni zaidi ya washindi, sababu zote zinazoinuka tuko na uweza wa kushinda. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie mpendwa, usikubali kujiona kama ni wewe tu unapitia. Watu wanapitia mambo magumu. The difference between us ni kuelewa ni nani tuko na yeye. Bwana asifiwe. Siku moja katika kitabu cha Mark, kuna wakati Yesu aliambia wanafunzi wake na tufuke upande ule mwingine. Hiyo ilikuwa idea ya Yesu, haikuwa idea yao, na ilikuwa instruction ya Yesu, tufuke twende upande ule mwingine. Kama vile wewe unafuata tu Yesu vile anakudirect. Walipoambiwa hivyo, wakaingia kwa merikebu na Yesu akaenda akapumzika, na wao wakaendelea na safari yao. Lakini wakiwa safarini, ambayo si mwanadamu alisema wafuke, ni Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu ndiye alisema tufuke. Akawatoa mahali kulikuwa na utulivu the other side, wakasikia clearly Yesu akisema na tufuke upande ule mwingine. Lakini wakiwa safarini yao, Biblia inasema storms zikakuja na zikaanza kupiga meli yao. Na imagine ni kutii, wanatii sauti ya Mungu. Unajua siku hizi wakati storms inainuka kwa maisha yako, mtu anakuambia jiangalie vizuri, inaonekana umeachana na Mungu. Si unaona hata wakati Job storms ilikuja, walikuja akamwambia wewe umekosea Mungu. Hiyo sauti haikosagi. Lakini the disciples had heard Yesu akiwaambia clearly, tutoke hii side twende the other side. They were not disobeying. Bwana asifiwe. They were in the line of obedience. Lakini being in the line of obedience haikuzuia storms ikuje. Bwana asifiwe. Sijui unapitia nini saa hii ama kwa maisha yako. Hiyo sio ishara ya kuwa umekosea, sio ishara ya kuonyesha hauko kwa njia. Pengine kwa jamii yako kuna shida, hamuelewani kifamilia, unajaribu kivyovyote ukuwe bwana mzuri ama bibi mzuri, lakini hakuna kitu kinasimama. Wacha nikwambie, hiyo sio indication ya kuwa you have disobeyed. In the process ya kutii Mungu walipatana na storms. Bwana asifiwe. Lakini storms ilipoinuka wakasahau ya kuwa yule wanatii ako na wao. Na hiyo ndio mistake kubwa tunafanya in life. Wakati shida zinakuja, unaanza kuona sasa Mungu yuko mbinguni, niko peke yako. Lakini Biblia inasema yeye ni Emmanuel, God together with you. Wakati storms zilitokea, wanafunzi walisahau ni nani alisema wafuke.
Wakatumia experience yao, a percentage kubwa yao walikuwa fishermen. Walikuwa wanajua wakati wa storms ni nini inafaa kufanywa. Lakini kumbuka hiyo siku sio wao walijiambia waende wakatege samaki ama wakue baharini. It was under instruction. Kuna mambo unaweza kuwa unayajua kuyafanya, lakini kama ni instruction ya Mungu unafuata, watana na experience yako. Biblia inasema wakaanza kuchota maji wakitoa kwa merikebu. Lakini wacha nikuambie, when God instructs us, wakati Mungu anatuagiza kufanya kitu, huwa amejua ni nini itatokea na anajua ako hapo na atasimamia mpaka hiyo safari iishe. Bwana asifiwe. Nao jamaa walichoka, walichota maji, kuchota maji na ingia ingine. Bwana asifiwe. Wanasema sisi tutaendelea kutii Mungu, lakini lazima tujisaidie hapa. Wanaendelea kuchota, wanasema tulisikia sauti ya Bwana, lakini hii storm haitatumeza, tunajua jinsi ya kujizuia. Walipochoka kabisa, wakaona hakuna kitu wamefanya, walienda kwa Yesu wakamuuliza, Bwana, haujali twafa? Bwana asifiwe. Wakati tu Yesu aliinuka, alisema storms situlie. Na mimi nimekuja kukuambia we are the instruction ya kumtii Mungu hapa duniani. Na Yesu alisema duniani kunayo dhiki. Kwa hivyo hakuna pastor ako na anointing ya kuondoa dhiki. Yesu alisema iko na hakuondoa. Kile tunafaa kujua ni tuache kujisumbua. Kama vile wanafunzi walijisumbua kutoa maji kwa merikebu, tujue tuko na yeye. Yeye ni Emmanuel. Wakati kuna shida kama hizo, muongereze mko na yeye. Mwambie ninakutii, niko kwa laini yako, lakini mafuriko imekuja. Walipoamsha tu Yesu, Yesu alisema na hii mafuriko itulie. Hakutaka kujua imetoka wapi. Hakutaka kujua amesumbuka nayo kwa muda gani. Kile alijua ni kuwa you have recognized I am with you. Haitaendelea kukusumbua. Mpendwa, kile kitakufanya maisha yako ikamilike na umalize mwito wa Bwana ni kurecognize. Hakukutuma akabaki mbinguni, alikutuma akaenda na wewe. Sometimes hata tukienda kuomba, kuna watu wanaombaga ni kama Mungu yuko mbali sana. Na unaona hiyo ka process ya kutoka mbinguni kuja ajibu maombi yako ni gumu. Biblia inasema, tazama nabisha mlangoni, atakaye nifungulia nitaingia ndani yake. Mpendwa, hata kama kuna shida, yeye yuko ndani yetu, anagojea tumhusishe. Bwana asifiwe. Anagojea tumhusishe, lakini wengi wetu tumesahau kumhusisha, tunasumbuka. Na Biblia inasema msisumbuke mioyoni mwenu, mnavyoamini Kristo muamini hata Bwana, sababu kama umemuona Kristo umemuona Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii dunia, kile kinatufanya tusimame sio mashida kukosa kuja, ni kujua ni nani tuko na yeye. Bwana asifiwe. Ukienda kwa mji ama kijiji ambao unajua iko na wezi, kama wakati nilikuwa nakuja Githurai nilikuwa naambiwa ikianza kufika 6 kunakuwa kubaya. Ukuwe uko mtaa unajua ni mbaya, lakini it happen uko na polisi wale wanapiga patrol ndio unazunguka na wao, huwezi ogopa. Sio sababu wizi umeondoka, sio sababu ukali umeondoka, ni sababu unajua ni akina nani uko na wao. Na hii dunia mpendwa imejaa mambo ya kukuvuja moyo. Ukiangalia kwa familia yako, ndani ya hiyo nyumba yako utaona kitu ya kuvuja moyo. Ukiangalia kanisani utaona kitu ya kukuvuja moyo. Mahali unafanya kazi ukiangalia utaona kitu ya kukuvuja moyo.
Lakini kwa nini wengine tunaonekana tuko na nguvu? Sio nguvu tuko nayo, ni kujua ni nani tuko na yeye. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema hata tukipitia katika mto unaweza gharikisha, hatutaogopa. Daudi akasema hata kiti changu kikitengenezwa kuzimu sitaogopa, sababu pia huko yeye yuko. Hata nikipitia katika valleys of death. Unajua valley of death si uende upitie mahali ati unaona watu wote wamekufa. Hapana, valley of death is the most risky place. Ni mahali na kuonyesha hata wewe unaweza isha anytime. Bwana asifiwe. Hata ukipitia in that valley of death, Daudi anasema sitaogopa, sababu Bwana yu pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, dunia hakuna siku itakuwa mzuri. Dunia iko na uovu. Dunia imejaa mambo ya kukuvuja moyo. Lakini mpendwa, uko na Bwana. Wakati unapitia mambo hayo mazito, uko na yeye. Wakati unaonekana kama hakuna mtu wa jamii yako anakuelewa, wakati unaonekana kama umesahaulika, wakati unaonekana kama hauna value, Bwana yuko na wewe. Hiyo ndio inatufanya strong, mpendwa. Wengi wetu tumepitia mambo mazito, lakini hatujakubali stress na magonjwa itushike. Kwa nini? Sio sababu ya special humans, we are not. Ni kujua ni nani tulio na yeye. Hata maovu ikitokea, tunajua tuko na yeye, tunatembea na yeye. Wakati tuko na yeye, tunajua everything shall be okay. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, usitazame bali msaidizi wako yuko na wewe. Bwana asifiwe. Wacha tusome katika kitabu cha Luke 12. Luke 12 verse 22. Biblia inasema, then turning to his disciples he said, that is why I tell you not to worry about everyday life, whether you have enough food to eat or enough clothes to wear. For life is more than food, and your body is more than clothing. Look at the ravens. They don't plant or harvest or store food in barns, for God feeds them. And you are far more valuable to him than any bird. Can all your worries add a single moment in your life? And if worry cannot accomplish a little thing like that, what is the use of worrying over the big things? Look at the little lilies, how they grow. They don't work or make their clothing. Yet Solomon, in all his glory, was not dressed beautifully as they are. And if God cares wonderfully for flowers that are here today and thrown into the fire tomorrow, he will certainly care for you. Why do you have little faith? And do not be concerned about what to eat and what to drink. Don't worry about such things. These things dominate the thoughts of unbelievers all over the world. But your Father already knows your needs. Seek the kingdom above all else, and he will give you everything you need. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alipokuja hapa duniani alisema amekuja kutafuta watakao mwabudu Bwana na wamwabudu kwa roho na kweli. Lakini wacha nikwambie, mtu anayesumbuka hawezi abudu. Bwana asifiwe.
Mtu ambaye anasumbukia maisha yake, mtu ambaye anaona kama ameachwa, mtu ambaye anaona kama amesahaulika, huyo mtu hawezi abudu. Bwana asifiwe. Na sasa Yesu alipoona kuna mambo inaweza occupy mtu na akose kutimiza purpose ya kumwabudu Bwana, akanena maneno haya. Bwana asifiwe. Akasema kunao mambo ya muhimu kuliko kile unashughulikia. Mwingine anakushughulikia kitu ya kukula, mwingine anashughulikia mavazi, lakini neno la Bwana linasema mwili wako ni zaidi ya mavazi. Kwa nini? Mwili ulitengenezwa na Mungu, mavazi inatengenezwa na mwanadamu. Mpendwa, kuna vitu zinatusumbua in life, lakini hazijatengenezwa na Mungu. Before tusumbuliwe na vitu ambazo zimetengenezwa na mwanadamu, wacha kwanza turecognize vitu ambazo tumepewa bure na Mungu, sababu Mungu asingetupatia hizo vitu bure, hatungeweza kuzinunua. Kama tunashindwa kununua mavazi, nani angejinunulia mwili? Tusisumbuke na mambo kama haya, ati tutakula nini, tutakunywa nini. Biblia inasema ndege wa angani hawalimi na hawapandi, lakini sababu they are not troubled. Asubuhi kama kwako kuko karibu na mti umejengwa na ndege, wakiamka asubuhi wanaanza kumshukuru Bwana. Wanadamu wakiamka asubuhi wanajiuliza, nitaenda kazi wapi, nitakula nini? Lakini ndege wakiamka asubuhi wanaanza kumsifu Bwana. Hawapandi na hawalimi na hawajawahi kosa chakula. Na Bwana anasema kama ndege na walisha, wewe ni zaidi. Bwana asifiwe. Wewe ni zaidi. Usikubali injili ya shetani ya kukuambia umesahaulika. Usikubali injili ya shetani. Mungu hawezi kumbuka ndege asahau mtu ameumbwa na mfano wake mwenyewe. Wewe ni wa maana mbele za Bwana. Biblia inasema nimekuchora katika kiganja cha mkono wangu. You are before God. Hawezi kukusahau. Analisha ndege wa angani, anavalisha maua ambayo yako leo na kesho hayako, lakini ana spend time akiyavalisha. Wewe ni zaidi ya hiyo maua. Mpendwa, kumbuka yuko na wewe. No matter how tough things may be, lakini wacha nikuambie, God is together with you. Kwetu Gicagi mahali tulikuwa tumejenga, kulikuwa na mti mkubwa sana ulikuwa karibu na nyumba yetu, na ilikuwa imejengwa viota nyingi za ndege. Asubuhi huku unahitaji kuamshwa, au ndege ndio watakuamsha wakimsifu Mungu wao. Hata wakati hakuna mvua, hakuna kitu shambani wao, hakuna siku moja niliamka nikashindwa, kwani leo wamenyamaza. Ati wawe walipitia shambani wakati wanafurahi, wakaona vile mashamba imekauka, hakuna kitu. Hiyo asubuhi wakaamka akasema, leo hatutasifu, hatujui tutakula wapi. Every day, whether there is rain or not, whether shamba iko na mazao ama hakuna, sauti ya hao ndege nilikuwa nawasikia. Mpendwa, hata sisi tusisumbuke. Kunaye Mungu anayetupenda, kunaye Mungu anayetujali. Hata wakati inaonekana hakuna hope, wacha kuangalia mambo unayoona na macho. Wacha nikuambie, what discourages people most ni zile vitu wanaona na macho. Bwana asifiwe. Mtu anakuambia mimi nilienda nikanunua suti ya 40,000. Na wewe ukifanya hesabu yako unaona nimevaa 200. Ukitoka hapa unasema kwani Mungu wangu alienda wapi? Tafadhali hatupimagi namna hiyo. Mwili wako ni wa maana kuliko mavazi, mpendwa.
Kuna watu ambao walivalishwa masuti ya 200,000 wakizikwa, lakini mwili hawalikuwa hawana, hawakurecognize kile wamevalishwa. Ndio Biblia inasema tusisumbuliwe na vitu kama hizo. Mpendwa, kuna watu walikufa kwa mazishi yao kukachinjwa kila aina ya nyama inaweza chinjwa, kukaitwa machefu wapike, lakini wakiwa hapo kwa geneza hawakukula. Mpendwa, kuna vitu za maana za kututisha. Usifadhaike moyoni mwangu. Bwana asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe. And when you put your full trust in God na umuone in charge, utakuwa umecreate room to worship. Lakini wakati mambo imekuingia, unafikiria vile bwanako amekukosea, unafikiria vile bibi yako amekukosea, unafikiria vile mambo ya jamii ni mabaya. Wacha nikwambie, you can't worship. And God is looking for those who will worship him in the spirit and the truth. In the spirit meaning mambo ambayo ni physical haitakupostpone kumworship Mungu. That is what it means that you shall worship God in truth, in the spirit and in the spirit. In the truth. Kwa nini? Sababu yale ninaona na macho sio truth. Bwana asifiwe. If your worship inasumbuliwa na kile unaona na kile unapitia, that is not the real truth. The truth is, Mungu wetu ni mkuu. Hiyo ndio ilifanya akina Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hatuwezi inama. Kwa hiyo moto tunaweza abudu Mungu wetu, because the truth is he created that fire. Hiyo mnatutisha nayo, mkituambia tusipoabudu mtatuweka huko. Yule aliiumba hiyo moto ndio tunaabudu. Wakashindwa, hawa ni watu wa aina gani? Tunawaambia tutawachoma, lakini hawastuki. Wakasema hiyo moto iwekwe times 7. Even after times 7 wakasema, mfalme, hakuna kitu tuna discuss na wewe kuhusu kuabudu Mungu wetu. Even that times 7. Yeye ni mkuu kushinda hiyo times 7. Mpendwa, hata wewe unaweza amua kumwabudu Bwana. Wengi wetu tunasemaga hata mimi ningekuwa Shadrach, Meshach na Abednego singeinama. Lakini wacha nikwambie, kuna watu wametishwa tu na sapa moja wakainama. Wametishwa tu na mavazi, wamejua hiyo nguo, anaambiwa ukifanya hivi hiyo nguo nitakununulia. Kwanza bili, anasema kwanza bili, anainama. Lakini huku anatuambia ningekuwa Shadrach, Meshach na Abednego, moto iwekwe times 7, hata mimi singeabudu. Mpendwa, ili change. What makes you to pass the test is to know who you believe in, na kujua hayuko mbali, hayuko kule macho yako haioni kwa mawingu, yuko na wewe hapo. Wakati unajua yuko na wewe hapo, you do everything celebrating. Sababu anasema hata katika moto nitakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukijipata in case ujipate kwa moto, mko na yeye. Huyo Mungu wa mbinguni alitengeneza mwili unaitwa Kristo, akaja akakufa hapa msalabani, na Yesu akiondoka akasema, ninaenda na nitarudi, nikae ndani yenu, sitawaacha kama yatima. He is God together with us. No matter what we are passing through, He is God together with us. Bwana asifiwe. Wacha tusome Philip chapter 4. Philippians chapter 4 verse 6. Biblia inasema, do not worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank him for all he has done.
Then you'll experience God's peace, which exceeds everything we can understand. His peace will guard your hearts and your mind as you live in Christ. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kuwa chochote kisitusubue, lakini tumwambie Bwana kwa maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ya kutusubua, huambiwi haitakuwa, lakini unaambiwa hii mambo ya kukusubua badala ikusubue, na huwezi jitoa hapo, mwelezee Bwana. Unaambiwa mwelezee kwa nini? He is the most nearest to you. Yeye ndiye ako na karibu sana kwako. Wengine wanafikiria ati bwanako ako karibu, unafikiria ati bibi yako ndiye ako karibu, unafikiria mama yako ako karibu. Hawako karibu. Biblia inasema chochote kisikusumbue, usiambie mwanadamu, sababu mwanadamu hayuko karibu. Yule ako karibu ni Mungu. Mwambie Mungu kwa maombi. Alafu unaambiwa na umshukuru kwa yale ametenda. Yale ametenda ni gani? Amekuweka hai hata kwa hiyo jambo gumu, bado wewe uko hai. Ukimshukuru, Biblia inasema atafanya nini? Atakupa amani inayopita ufahamu wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Haijasema atakutoa hapo immediately. Ukishamwambia na umshukuru, Biblia inasema in that same situation you are, utapata amani inayopita ufahamu wa mwanadamu. Mpendwa, wakati Shadrach na Meshach na Abednego walipokosa kumwabudu sanamu, waliwekwa kwa moto. Kwa hiyo moto wakawa na amani inapita ufahamu wa mwanadamu, mpaka mfalme akashangaa akasema, ninaona mtu wa nne. Mtu wa nne ni nani? Ni mfalme wa amani. Yeye akitokea kwa moto, badala moto ikuchome, amani inapatikana kwa moto. Walijaribu kurusha Daniel sababu amekataa kuabudu mwingine. Kabla asubuhi ifike, amani ilikuwa imejaa katika deni la Shiba. Alikuwa imani imejaa hapo, a peace that surpasses human understanding. Mfalme ambaye alikuwa amelala kwa palace, yeye hakuwa na amani, lakini Daniel aliyewekwa kwa shida, sababu ya kujua anaabudu nani na sababu ya kujua huyo anayemwabudu hawezi mpata, hamwacha. Katika hiyo den of lions, peace was food there. Mpendwa, sometimes si lazima Mungu akutoe kwa hiyo hali, lakini yeye akiapia, amani inapatikana kwa hiyo hali. Mpendwa, wacha nikuambie, elewa yule unayeabudu hawezi kukuacha. Hata ukipitia kwa moto, anaingia kwa moto. Akikupitia kwa gharika, ako hapo anasema hautagharikishwa. Jitie moyo na ujue sisi ndio maana tunaitwa zaidi ya washindi, sababu mahali una watu wamekuweka wakiexpect hutoki, una celebrate huko. Walimrusha kwa moto wakiexpect atarabwa na moto waishe, akaanza kutembea huko kwa moto, wakashangaa ile mambo, ile moto ilaya wengine wale waliowarusha walikuliwa na moto wakaisha, lakini ilipofika kwao, the Prince of Peace was together with them, no fire could touch them. Na ninakutangazia kwa jina la Yesu, unaposimama na kumwabudu Bwana, kile watu walifikiria kitakumaliza, hakitakumaliza. Kile watu walifikiria kitamaliza jamii yako, hakitaimaliza. Kile watu walifikiria kitamaliza biashara yako, hakitaimaliza. Kwa sababu gani? God together with you. Kile kilipeleka wengine wakapatwa na stress, wakapatwa na depression, kwako haiwezi leta depression. Why? Not because Who you go with, you go with Emmanuel, God together with us. Yeye hatatuacha mpaka mwisho wa dahari, hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Watu wakati wameona mwisho wetu, sisi tuna celebrate sababu tukiwa na yeye hatuwezi isha. He is life and life in abundance. Yeye ndiye huwa anaganyia watu uhai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, hata shida zikikuja, let it not interfere with who you worship, with your hour of worship, with your time of worship. Even in that hard situation, you can still worship God because he is the only one who can change that situation. Sio kupanga ati upange hapo uplan vile utatoka kwa shida. Bwana, mtu anatokaga kwa shida wakati ana spend time in worshiping God. Bwana asifiwe. Know who you believe. Yeye hulisha ndege wa angani na sio sadaka wanakuwaga wametoa. Bwana asifiwe. Na anawalisha na wanawanywesha. Hakuna maua ya kondeni, hakuna kitu imekuwaga imefanyia Mungu ndio airembeshe. Ni kupenda kwake arembeshe. Na anasema wewe ni zaidi ya hiyo maua. Hiyo maua haijamtolea kitu, wewe ni zaidi ya hiyo maua. Hiyo ndege haijampea kitu, wewe ni zaidi ya hiyo ndege. Kwa hivyo kile anafanyia ndege atakufanyia mara mingi kuliko ndege, sababu wewe ni mfano wake, sababu wewe alikutolea sadaka, Yesu akafa msalabani, sababu wewe ni wa jamii yake, sababu wewe ni mtoto wake. Mpendwa, usiwe na huzuni, hata dunia ikiwa baya, wema wa Mungu unaongezeka. The more dangerous the world is becoming, the more greater the glory of God is shining upon us. Na kutuonyesha nyinyi ni watoto wetu. Biblia inasema maelfu wataanguka kulia na kushoto, lakini hakuna uovu utakao kufikia. Mpendwa, we are people that can walk on fire without being burned. We are people who can walk on storms bila kugharikishwa. Sababu ya nini? Ya yule tunatembea na yeye, Emmanuel, ambaye hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe. Some Proverbs 12. Proverbs chapter 12 verse 25. Biblia inasema, worry weighs a person down. An encouraging word cheers a person up. Unaona, Biblia inasema wakati umeanza kujisumbukia, Biblia inasema hiyo inakuwa mzigo wa kukuleta chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, usikubali wakati neno la Mungu linatimia kwa maisha yako ya kuwa atakutoa kutoka utukufu mmoja hadi mwingine, na wewe ufungulie kusumbuka moyo wako. Ukifungulia kusumbuka moyo wako, Biblia inasema hii itakuleta chini, itakuwa ni mzigo wa kukuleta chini. Na kuombea kwa jina la Yesu, wewe hautasumbuka, utaelewa yule umeamini. Hata wakati mambo itaonekana magumu, hutasahau umemwamini nani, sababu the moment umesahau na kujali inaingia kwa maisha yako, unabebezwa mzigo wa kukuleta chini. Ninatangaza kwa jina la Yesu, worry is not your portion in Jesus name. Worry is not your portion in Jesus name. Wewe hutabebezwa mzigo mzito wa kushughulikia maisha yako, yapatie Kristo. Neno la Bwana linasema, njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Mpendwa, katika hii dunia Kusurvive ni kupeana mizigo kwa Kristo. Yeye ni wa kupumzisha, yeye sio wa kukufanya ulemewe, yeye ni wa kukupumzisha. Mpendwa, siuachilie mizigo kwa Bwana, siuachilie mizigo kwa Yesu. Yeye ni mpumzishaji. Usikubali kujibebea. Ukijibebea hiyo mizigo, Biblia inasema itakuleta chini. Bwana asifiwe. Some John chapter 14 verse 27. John 14 27. Biblia inasema, I am leaving you with a gift, peace of mind and heart. And the peace I give is a gift the world cannot give. So do not be troubled or afraid. Bwana asifiwe. Zawadi tuliyopewa na Bwana ni zawadi ambayo dunia haiwezi peana. Na ninakuombea, pokea hii zawadi ya Yesu ya kuwa na amani katika maisha yako, kuwa na amani ya akili na ya moyo, sababu ni zawadi yako. In the mighty name of Jesus, pokea zawadi ya Kristo Yesu ya kuwa na amani katika akili zako na katika moyo wako, katika jina la Yesu. Mahali ulikuwa unasumbuka, unakosa amani, siku ya leo kwa hii malango, si uende na zawadi ya Yesu, zawadi ya kuwa na amani kwa akili zako, zawadi ya kuwa na amani kwa moyo wako. Hii ni zawadi peanao na Yesu, na Biblia inasema dunia haiwezi peana. Wengi wanafikiria ukipata pesa shida yako itaisha. Haitaisha. Amani ni Yesu tu anaweza peana. Biblia inasema zawadi hii anapeana, duniani hawezi ipata. Hivyo ni kumaanisha hata ukipewa gold zote na fedha zote na upewe watu wote wa dunia wakutumikie, bado kuna mambo hutapata. Inapeanwa na Kristo peke yake. Sipokee hiyo amani. Mahali ulikuwa unasumbuka, sifike mwisho siku ya leo. Enda na zawadi ya Bwana, enda na zawadi ya Bwana. Hii ni zawadi tumepewa na Yesu, akatuletea hapa duniani, akajua kunayo dhiki, lakini akakuja na zawadi ambayo dunia haiwezi peana. Usisumbuke tena kwa maisha yako. Pokea amani ya moyo, pokea amani ya akili. Wewe hutakosa usingizi, wewe hutashikwa na magonjwa ya kujisumbukia. It is not your portion. Hata wakati dunia inaona kama mambo haiendi vizuri, sisi tutaendelea kuabudu. Kwa nini? Tumepewa zawadi ambayo dunia haipeani, na hii zawadi ni amani ya moyo na amani ya akili. Wakati wengine wanatuhurumia sababu ya yale mambo tumepitia, sisi hatutakuwa kwa kujihurumia. We shall always be found in the place of worship. Why? We have the peace of mind and we have the peace of the heart. This is a gift that no world can give. Tumepitia mambo Bwana, lakini kusimama kwetu mahali kama hapa ni sababu tumepewa zawadi ambayo dunia haipeani. Unaweza pitia mambo mengine, uambiwe uende counseling, psychiatrist aongee na wewe, lakini hata akiongea na wewe, solution si yeye. Solution ni amani inayopeanwa na Bwana. Hakuna masomo ya dunia inaweza peana hii amani. Hakuna mali wala fedha inaweza peana hii amani. Neno la Bwana linasema hii zawadi na peana, dunia haiwezi peana. Na zawadi huwa hailipiwi. Zawadi ni bure. It is a gift, mpendwa. Sikuambii uende utafute sadaka uniletee. This is a gift of God. Amani ya akili na amani ya moyo ni zawadi Kristo alikuletea. Unajua unaweza letewa zawadi ukose kuchukua. It is your option to take that peace.
Vita. Nikikuletea zawadi nikwambie ni yako ukose kuchukua, huwezi ni blame. Yesu alipokuja hapa duniani hakusema naendea nilete, anasema ni yeye anapeana. Mpendwa, kuna zawadi yako imeshikiliwa na Kristo, anagojea uchukue, na hiyo zawadi ni amani ya moyo na amani ya akili. Wakati mambo yanakusumbua, kimbia kwake, mwambie Yesu, nimekuja, kuna zawadi niliona kwa neno lako ambayo huwa unapatia wanadamu, nipatie amani ya moyo, nipatie amani ya akili, sababu hii ni zawadi ulituletea. Go and collect your gift in Jesus' name. Bwana asifiwe. Mungu wetu anatupenda na Mungu wetu ni mwaminifu na hataki worship yake ikuwe disturbed. That is why anatupatia amani ya akili na ya moyo, ndio tuconcentrate na kumwabudu, tusiconcentrate na yale tunaona, tusiconcentrate na yale yanapita kwa akili yetu, tuconcentrate na kumpa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome ya mwisho, Proverbs chapter 1 verse 33. Proverbs 1:33. Biblia inasema, "But all who listen to me will live in peace uncontrolled by fear." Wale wote wananisikiza wataishi kwa amani bila kuwa controlled na uoga, yani bila kuelekezwa na uoga. Unaonaga remote control, una switch unaweka KTN, una switch unaweka Citizen. Wale watu wasiosikiza neno la Bwana, wacha nikuambie, switch yao imebebwa na uoga, unafinya vile unataka. Mpendwa, hata magonjwa yakiongezeka duniani, sisi tukimsikiza Bwana, we shall not be controlled by fear. Mpendwa, wakati unaona uoga kwa maisha yako na mambo ya kusumbua, tafadhali angalia ni nani ako na remote. Umeacha kumsikiza Bwana, lakini wakati unamsikiza Bwana, mpendwa, remote haiwezi chukuliwa na mtu mwingine. Neno la Bwana linasema wanaonisikiza wataishi kwa amani. Unataka kuishi kwa amani? Sio pesa, sio fedha, ni kumsikiza Bwana. Mpendwa, kuna watu wako na pesa, wako na madaktari wameandika, wanasema this is my doctor, but still they don't have peace. Peace comes by hearing what God is saying. Wakati Mungu anasema hautagharakishwa, unashika hiyo. Wakati Mungu amesema wewe ni boni la jicho yangu, hata ukipitia kwa shida bado haijageuka, wewe ni boni ya jicho ya Bwana. Wakati Bwana amesema amekuchora kwa kiganja ya mkono yake, hata wakati unaona mambo ni mabaya, haujatoka kwa hiyo kiganja ya mkono wake. Wakati Bwana anasema neema zangu ni mpya kila asubuhi, hata wakati unaona mambo ni magumu, listen to him. When you listen to him, fear will not control you. When you listen to him, fear will not control you. Neno la Bwana linasema ufalme wa mbinguni ni wetu na watoto wetu. Hata wakati unaona kama watoto wako wamepotea, listen to what God is saying. Neno la Bwana linasema ukilea mtoto wako kwa njia inayofaa, hata acha hiyo njia milele milele. Hata wakati unaona kama anapotoka, listen to what he is saying. In the mighty name of Jesus. Neno la Bwana linasema na kuondolea majivu nikupatie fedha, na kuondolea vitu ambazo hazina maana nikupatie za maana. Hata wakati hatusioni kwa macho, listen to what he is saying. Wakati anasema yeye ndiye mwanzo tena mwisho, Tafadhali usione kama kuna mwisho mwingine. Shika kile anasema. Wakati anasema nakupenda, hata ukipitia kwa shida, that does not tell you he hates you. Listen to what he is saying. Mpendwa, Biblia inasema anayenisikiza ataishi kwa amani, lakini yule ambaye hanisikizi atakontroliwa na uoga. Listen to God. No matter how your situation is. Wengine wanasema, "Pastor, ingeketi chini nikuelezea yale unapitia, ungesema hivyo." Unasema, wacha nikuambie, unayopitia ni mazito kweli, lakini msikize Bwana. Unayopitia wengi wa hawawezi pitia, lakini neno la Bwana inasema nisikize ama ukontroliwe na uoga. Dunia hii imejaa mambo ya kuogopesha. Kama saa hii tunaambiwa ukikaa karibu na mtu hana maski akohoe, uwezekano mkubwa ni kuwa na korona. Kila mahali kuna uoga umejaa. Lakini wacha nikuambie mpendwa, wengine wanakuambia ukijiguza mahali usikie kama kuna kitu inamea ni kansa. Kuna uoga kila mahali, but I have chosen in this life, I will listen to God. The remote control of my life, I'm not handing it over to fear. I am listening to God. Akisema hapa kuna njia, sitaona bahari ya Shamu, nitaona njia. Sitaangalia vile Farao amekuja mbio. Anasema mimi hutengeneza njia mahali hakuna njia. Mpendwa, sijui kama umefika mwisho. Wacha kutafuta mbinu ya kujisaidia. Tunayemwabudu hutengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Listen to him. When you listen to him, Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwangu. Daktari anaweza kusema haiwezekani, anaweza kukupatia reason, anaweza kukupatia data ya wale walipitia shida kama hiyo, but the Bible says those that listen to God will live in peace. Isaia akauliza, ni habari za kina nani mtakazoziamini? Na mimi nimekuja kukuuliza kanisa la Bwana, ni habari ya nani utaamini? Listen to God. He has the final answer. He is the beginning and the end. He is the mighty counselor. He is the King of kings. He is the one who speaks of the end before the beginning starts. He is the one who spoke and everything was created. Tunayoiona na tusiyoiona, yeye ndiye aliongea ikawa, yeye ndiye tutasikiza. Daktari alizaliwa tu juzi na atapita, experience yake haitoshani na Mungu. Counselor wa marriage amesoma tukiona, anaweza kukuambia mpendwa, haiwezekani, lakini Kristo anasema namna gani? Mpendwa, we are listening to God. Scientists wanaweza prove mambo na masomo yao, lakini hata kile wanasoma hawajui nani aliumba. Sisi tunaabudu aliyeumba. What he says is the final answer. What he says is the final answer. Neno la Bwana linasema yeye hufungua mlango na hakuna mtu anaweza funga. Wacha kutishwa na waganga na wachawi ati watafunga maisha yako. Yeye akifungua mlango hakuna wa kufunga. Neno la Bwana linasema hakuna uchawi, hakuna uganga katika nyumba ya Yakobo. Wacha kusikiza nguvu za wachawi na wagowango. Sikiza Mungu akisema hakuna uchawi, hakuna. Anasema niite, nitaitika. Pengine umeita wazazi wako hawakuitika, umeita marafiki wa karibu hawakuitika. Wacha nikuambie mpendwa, listen to him. He says when you call, I will answer. He is a faithful God. Let every man be a liar, but our God will remain faithful. Bwana asifiwe.
Sikiza Mungu kuwe na amani. Wacha kusikiza wallet yako iko na nini. Sikiza Mungu. Wacha kusikiza mwili wako unasema nini. Sikiza Mungu. Kwa mapigo ya Yesu tumepokea uponyaji. Sikiza Mungu mpendwa. Kunayo mambo mengi ya kutuvunja moyo, kunayo mambo mengi ya kutufanya tusiendelee na safari, lakini wanaomsikiza Bwana wako na amani, na sababu they are not troubled. They have time to worship God. They have time to lift the name of God, because those that listen to God, they have peace. But those that don't listen to God, wale wanasikiza madaktari, wanasikiza mascientists, they have a reason to worry. They have a reason to worry, but we listen to God, the Most High. Nataka tusimame tumwabudu huyu Bwana, tumwambie Bwana tunakuabudu, sababu hata katika dunia ya dhiki you are still our God. In the mighty name of Jesus. Tusimame in the name of Jesus. Even in the world of trouble, he is still our God. In the mighty name of Jesus. Ya leo ambayo nimeipatia title Usisumbuke. Bwana asifiwe.